Transformation ya Kenya, Askofu, vile umesema, majira ndio haya, wakati ndio huu, nafasi ndio hii, miaka ndio haya ya transformation ya taifa letu la Kenya. Na kwa mapenzi ya Mungu, hiyo assignment Mungu amenipatia ya transformation ya Kenya haitachelewa tena. Transformation ya kilimo ituzalishie chakula, ituondolee njaa na itupatie mapato na kutuongezea exports. Transformation ya elimu, walimu wapatikane kwa wingi, mtoto wa Kenya hata mmoja asibaki nyuma. Tuhakikishe watoto wetu wanapata elimu kwa sababu elimu inatupa usawa. Transformation ya mambo ya afya. Leo tuko na mpango ya SHA ambayo inafikia kila mmoja, kila Mkenya. Sasa inawezekana mtu wa Kibra hapa, mama ambaye hangekuwa na uwezo, kijana, mzee ambaye hangekuwa na nafasi ya kuwa na bima ya afya, kwa SHA inawezekana kwa kila Mkenya. Na tumesema katika hiyo SHA wewe utalipa kulingana na uwezo wako, na yule ambaye huna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Lakini kila mmoja wetu ataenda hospitalini, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kuhangaishwa na bills ya hospitali. That is the commitment we are making, the transformation of our nation. Na vile vile masoko tujenge, nyumba tujenge, county aggregation industrial parks tujenge, special economic zones tujenge, ili tuweze kuzalisha ajira, tuweze kuwa na exports, tuzalishe utajiri, ndio tuondoe umaskini katika taifa letu la Kenya. That is my mission and that is what I am asking all of us. Tushirikiane. Ni vizuri na tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio hata maana tumeweka serikali ya broad based, ya mapana na marefu, kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya kutoka sehemu zote wanajumuishwa katika serikali na uongozi wa Kenya, ili tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani, wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya, wasipate nafasi katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa kanisani. It is not only constitutional for us and for me especially to unite the people of Kenya. It is also biblical. Neno la Mungu katika Zaburi 133 inasema mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza inasema how good and how pleasant it is for brethren to live together in unity. Alafu mstari wa tatu inasema where there is unity, God commands a blessing. Yaani nchi hii yetu tukiwa na umoja, Mungu ataamurisha baraka katika taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu wachache wamejivunia, wengi wamevumilia. It is time for all of us to know that lifting those who are down so that we can pursue equity is not injustice to those who have. Let us work together. Tushirikiane pamoja katika kazi hiyo.